Naam, karibu tena katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet baada ya mapumziko mafupi, na sasa tutakwenda katika mapitio ya magazeti nikiwa naye hapa Betty Omara. Mimi ni Faraja Sendegia, karibu sana Betty.
Asante, habari?
Habari ya asubuhi. Poa. Uko sawa sawa?
Sawa.
Unaimarika? Haya, mimi ninalo gazeti la Mwananchi, ninalo gazeti la Bingwa ambalo huandika habari za kimichezo.
Na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti la Mwanaspoti.
Karibu.
Naanza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambapo habari kuu katika kumradhi, no, Nipashe. Gazeti la Nipashe habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo asubuhi hii ya leo ni mafao halisi, mamlaka yafunguka kila kitu, ziko sababu NSSF kusitisha mafao, serikali yazuiwa kuikopa mifuko. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Lakini kuna maelezo hapa ambayo anasema mwanachama alianza kazi na mshahara wa shilingi milioni 1 akiwa na kiwango cha uchangiaji wa asilimia 20 kwa muda wa miezi 420 kwa maana miaka 35, atakuwa na jumla ya michango yenye thamani ya shilingi milioni 84. Kikokotoo cha zamani ni mkupuo ni shilingi milioni 71.6 na pensheni ya mwezi ni shilingi 371,800. Jumla ya pensheni ya mwezi ni shilingi milioni 69.2 na mafao yote ni shilingi milioni 140.8. Lakini kikokotoo cha kipya mkupuo atalipwa shilingi milioni 35.8 na pensheni ya mwezi itakuwa ni shilingi 557,000 na shilingi 800. Na jumla ya pensheni ya mwezi ni shilingi milioni 103.7 na mafao yote yatakuwa ni shilingi milioni 139.6. Umeona kuna tofauti hapa. Kikokotoo cha zamani ni mafao yote yanakuwa milioni 140.8, mafao mengine katika kikokotoo kipya yanakuwa milioni 139.6.
Unahitaji utulivu wa hesabu.
Aisee, hatari sana.
Masau Bwire ambaye ni msemaji wa Ruvu Shooting ni bingwa na mahiri wa hesabu. Anaweza akatusaidia kikokotoo. Nimemwona katika gazeti la Mwananchi.
Haya, safari ya mwisho, Rais Dr. John Magufuli ampongeza Askofu Chengula kukemea. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Janga la ajali, ice mbili za gongana za ungua zaua watu 8. Habari ni katika ukurasa wa 8 pia wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika ukurasa wa mwisho habari kuu ni Simba Mbabane, tambo za tawala, Manara awaita mashabiki na kuwaahidi. Habari inapatikana katika ukurasa wa mwisho. Zahera aeleza siri ya ushindi. Habari ni katika ukurasa wa mwisho pia. Na Hazard aikataa PSG kuondoka Chelsea. Habari ni katika ukurasa wa 28. Na katika habari picha hapo tunaona ni golikipa wa Arsenal Mjerumani Bernd Leno kushoto akifanikiwa kumzuia mshambuliaji wa Bournemouth David Brooks kufunga katika mechi ya ligi kuu ya England iliyochezwa juzi usiku, na Arsenal ilikuwa ugenini ilishinda mabao 2-1. Haya.
Haya, mimi ninalo gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa kwanza. Kubwa iliyopewa uzito ni JPM au kubali ujasiri wa Askofu Chengula. Pamoja na majukumu ya kiroho, askofu alisimamia ukweli ikiwemo kupinga ndoa za jinsia moja. Katika picha inaonekana Rais Dr. John Magufuli akitoa salamu za mwisho kwa mwili wa marehemu Askofu Evarist Chengula wa jimbo la Mbeya wakati wa ibada ya kumwaga iliyofanyika katika kanisa la Mtakatifu Bikira Maria huko ni hapa Dar es Salaam Kurasini.
Yeah, Kurasini.
Haya. Binti awaliza watu ukumbini akisimulia alivyokatishwa ndoto ya masomo ni habari ambayo itapatikana katika ukurasa wa 3 gazeti la Mwananchi. Utata waibuka uchaguzi wa Yanga, mke wa Kusaga na Diamond wamiliki wa Wasafi Television, ukurasa wa 5. Habari hii ipo kwa kina zaidi, na Masau Bwire ni bingwa huyo wa mahiri wa hisabati. Makala hiyo katika eneo la elimu. Na SSRA yasema PSPF ilikuwa taabani, yaweka bayana mafao, ukurasa wa 3. Habari hiyo ipo kwa kina. Katika ukurasa wa mwisho ambao huandika habari za kimichezo, rekodi ya ibeba Mtibwa na utata waibuka uchaguzi wa Yanga, ndio habari tulioanza nayo pale katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Na hayo kwa ufupi, mengi zaidi ndani ya gazeti la Mwananchi leo.
Gazeti la Habari Leo, habari kuu katika ukurasa wake mwanzo ni SSRA yatoboa kiini cha sakata la mafao. Habari ni katika ukurasa wa pili. Uchumi wa EAC wakua kwa kasi Afrika. Habari ni katika ukurasa wa pili pia. Uganda kuanza kutoa pasipoti kidijiti 2019. Habari ni katika ukurasa wa
Ni kidigiti au kidigitali?
Hapa unaandika kidijiti. Sasa itakuwa labda neno jipya kidigitali, lakini itakuwa lakini wamesisitiza ni kidijiti.
Itamaanisha kidigitali. Okay. Au huko ndio inatamkwa hivyo.
Kwa hiyo haya, AFDB yatoa bilioni 27 kujenga bwawa la umeme Kenya. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Ajali ya gari ya ua Tarime, habari ni katika ukurasa wa 21. Na katika habari picha hapo tunaona ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizindua visa na vibali vya ukaazi vya kielektroniki Dar es Salaam siku ya jana, na kulia ni naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamad Masauni, na wa pili kulia ni kamishna jenerali wa idara ya uhamiaji Dr. Anna Makakala. Habari inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Habari Leo. Katika ukurasa wa mwisho habari kuu ni Mtibwa kufa na Dynamo. Habari inapatikana katika ukurasa wa mwisho. Wawakilishi Rwanda watamba kushinda CAF, Zahera akunwa na wachezaji wake. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Neymar Mbappe warejea kuikabili Liverpool Ulaya. Habari ni katika ukurasa wa 22. Mkenya awania tuzo ya mwanariadha bora wa dunia. Habari ni katika ukurasa wa 23. Na katika habari picha hapo tunaona ni wachezaji wa timu ya Tanzania ya soka la ufukweni na benchi la ufundi wakishangilia baada ya kutangazwa mabingwa wa mashindano ya Copa Dar es Salaam dhidi ya Uganda kwa kuifunga mabao 2-1 kwenye ufukwe wa Coco Dar es Salaam juzi. Na mashindano hayo maalum yalishirikisha timu kutoka nchi za Malawi, Uganda pamoja na Shelisheli. Haya.
Haya, gazeti la Bingwa limeandika Okwi aipa mzuka Simba hatua da kuimaliza Mbabane, atinga mazoezini, mashabiki Mbelgiji kicheko. Habari zipo kwa undani zaidi katika ukurasa wa 16 gazeti la Bingwa. Yanga hii ukiichukia unakufa, limeandika pia gazeti la Bingwa. Haya, sababu nne za Neymar kutorudi Barcelona zipo katika ukurasa wa 10. Na haya ni hayo kwa ufupi yaliyopewa uzito katika ukurasa mbele. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa ni utamu tu. Kocha Roma aipige mkwara mzito Madrid, na Guardiola anasema liwalo na liwe hapa kulipiza kisasi Lyon. Haya, Mourinho aanza kuichokonoa Barcelona. Ni nini hayo yote ndani ya gazeti la Bingwa katika ukurasa wa mwisho, na habari nyingine zikiendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili la Bingwa leo.
Gazeti la Mwanaspoti, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni usajili wa Zahera Mrundi Ambokile mtegoni. Mwanasiasa naye ajitosa mazima. Habari inapatikana katika ukurasa wa ndani. Mtibwa inataka heshima. Habari ni katika ukurasa wa ndani ambapo inaonekana leo Jumanne hii Mtibwa dhidi ya Dynamo saa 10 jioni huko katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Simba yasema tulieni tu, hawa hawatoki. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Arsenal yamtisha Jose pamoja na Pep. Jangwani wapindua meza kiaina. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na katika ukurasa wa mwisho habari kuu ni wasiwasi, United hatarini kuikosa top 4. Habari ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti ambapo kuna nukuu ya Paul Ince ambayo inasema Mourinho hana uhakika na kikosi chake cha kwanza, kila wakati kinabadilika mara kwa mara kama Fulham. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti. Ousmane Dembele aomba kuihama Barcelona. Habari ni katika ukurasa wa 11 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Nilikuwa na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania pamoja na gazeti la Mwanaspoti.
Nami nimekuwa na gazeti la Mwananchi na pia gazeti la Bingwa ambalo huandika habari za kimichezo. Tumefika mwisho wa mapitio ya magazeti asubuhi ya leo katika Morning Trumpet. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi na endelea kubaki nasi yako mengi ambayo yanakufaa. Bet, nakushukuru.
Nikushukuru pia Faraja.
Punde tutakuwa na DC wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni hapa Dar es Salaam.
Yeah.
Tutafahamu mengi sababu yeye ameshika kijiti cha aliyekuwa mkuu wa wilaya Ally Hapi ambaye amekwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Naam, punde tutakuwa naye hapa kwa ajili ya mazungumzo mafupi kabla ya kwenda katika mada nyingine tukiangazia uamuzi wa Uingereza.
Sawa kabisa.
Unajua tayari
Tayari wameshaamua.
imeshatiki kwamba inajiondoa Umoja wa Ulaya. Sasa tafsiri yake katika jicho la kiuchumi na mahusiano ya kimataifa, hayo tutayafahamu baadaye katika Morning Trumpet. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi, endelea kubaki nasi.